Imetoka taarifa kwamba mchezaji Boka amefiwa na babake mzazi tangu siku ya Jumamosi kabla ya mchezo, lakini tumeona ameweza kucheza mchezo ule. Yapi maoni yako kwa Boka, na kama anaitazama video hii muda huu sasa hivi, ameweza kucheza mchezo ule akiwa na msiba wa babake mzazi, msiba mkubwa kabisa, lakini amewezesha timu iweza kupata ushindi. Neno kwa Boka.
Bwana, sisi kama wanachama, cha kwanza kabisa ni tunampa pole. Alafu pia vile vile ni kwamba Boka ni kwamba kajitoa. Yaani kwamba kasema kwamba kwa sababu ni sawa nimefiwa na babangu mzazi, lakini kwanza apate kwa kutufurahisha sisi wananchi tupate kufurahia mpaka kurudi na ule ushindi. Yaani kwa sisi wananchi, yani wanachama wote, viongozi wote, kwa kusema kweli sisi tupo pamoja na Boka, tunampa pole sana na Mungu amrehemu babake mzazi, amweke mahali pema peponi na ataru nini arudi tena mchezoni, tuendelee tena kucheza mchezo. Lakini kwa yote, yani yote kwa yote, sisi wanachama wote tumeumia kama mchezaji wetu Boka kufiwa na babake mzazi, tunampa pole, tunampa pole sana.
Na neno kwa wananchi kuelekea mchezo wenu muhimu wa Jumamosi, unawaambieje?
Mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mgumu sana kwamba kwa sababu utakuwa tunacheza. Cha kwanza kabisa tunajua kabisa mchezaji wetu Boka lazima atakupoa, atakupoa hayupo mchezoni, lakini watakuwepo wengine, lakini tutacheza mchezo huo vitambaa vyetu vyeusi hapa, kwa kuwa mchezaji wetu amepata msiba babake mzazi, na tutapambana vizuri. Mungu atujalie tushinde mchezo, tuzidi kusonga mbele.